Mtazamaji wa TBC Online, ni siku nyingine tena tukiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, jengo la watoto wanaosumbuliwa na maradhi ya saratani. Na hii leo taasisi ya GH Foundation wamefika katika hospitali hii kwa ajili ya kutoa vifaa mbalimbali vya kuwawezesha watoto wanaosumbuliwa na saratani kupata tiba stahiki ili waweze kurejea katika hali yao ya kawaida. Na tutambue kwamba tupo katika msimu wa sikukuu za Christmas kuelekea mwaka mpya wa mwaka 2024. Lakini je, nini hasa kimewagusa taasisi ya GH Foundation kufika katika hospitali hii ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kutoa msaada huu? Mimi ni Emmanuel Samuel, ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mimi naitwa Godlisten Malisa, ni kiongozi wa taasisi ya GH Foundation. Baada ya kuwasiliana na hospitali ya taifa Muhimbili na uongozi wa kituo cha saratani, tukaweza kuona mahitaji yao, lakini pia na sisi kama taasisi tukaangalia kile ambacho tunaweza kukimudu kukifanya, na mahitaji makubwa yalikuwa ni infusion pumps pamoja na bedside patient monitor. Kwa hiyo tumefika hapa kwa kuleta hayo mahitaji, na mahitaji tuliyoleta leo ni bedside patient monitor ambayo ni hii hapa, pamoja na infusion pump. Lakini pia sisi kama GH Foundation tulijikomiti kusaidia meza kwa ajili ya boardroom ambayo tutaikabidhi mwezi Januari. Iko kwenye matengenezo, kwa maana ya inaendelea kufanyiwa matengenezo.
Viongozi wa hospitali hii hasa wanaosimamia wodi ya watoto wanaosumbuliwa na saratani wameeleza kuguswa na msaada huu wa vifaa mbalimbali vya kuwasaidia watoto wanaosumbuliwa na saratani mbalimbali katika hospitali hii.
Mimi naitwa Dr. Juliet Magandi, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Nitoe shukrani kwa msaada huu mkubwa wa hii patient monitor wa madaktari wenzangu na wauguzi, tunajua umuhimu wake. Ni kifaa kimojawapo muhimu sana katika kuangalia tunaita vital signs za mgonjwa, yani pressure zikoje, pulse zikoje na temperature na vitu vingine. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada huo, tunashukuru sana kwa infusion pump pia.
Naitwa Dr. Rehema Laiti, ni mkuu daktari wa watoto na pia ni mkuu wa kitengo cha saratani kwa watoto katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Katika kitengo chetu cha saratani Hospitali ya Taifa Muhimbili tunapokea watoto wanaougua saratani za aina mbalimbali. Mfano, hii monitor inasaidia kuangalia vital za watoto ambao wamezidiwa sana au pia ambao wako katika chemotherapy, lakini tunataka kujua wanaendeleaje kwa wakati ule. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana ambacho kitatusaidia katika utendaji kazi yetu na kuturahisishia.
Mtazamaji wa TBC Online, na kusii tuendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online uweze kufahamu mengi yanayojiri katika jamii yako na maeneo mengine mbalimbali duniani. Mimi ni Emmanuel Samuel, mpaka wakati mwingine.